Kwa nini wanamweka ule Wissa? Kwa nini wanamweka ule Wissa? Wanaangalia level yake kwa wapi. Na ndio maana usifananishe Diarra hata siku moja na ule Pompingi wapo. Hata mataifa zao hazifanani. Sio unaelewa? Hata mataifa zao hazifanani. Mali na Guinea hazifanani hata siku moja kwenye mpira. Mali iko na international wengi wanacheza maulaya ya hatari. Lakini ukiangalia kipa first 11 wa Mali nani? Diarra. Au sio?
Ndio.
Au mimi nadanganya?
Ndio.
Diarra. Sasa utakamata leo Pompingi wako kama Pompingi kama Popongo sijui nani huko.
Eh,
Unajua kumlinganisha leo. Bwana wakimpigia mishuti ya mbele za mbali achukue. Huyo huyo na huyu kipa wenu huyu mwingine mwenye sasa hivi Musa Mtesa huyu.
Aisha.
Mzao. Aishi Manula, Nesi alikuwa hivyo hivyo. Za mbali apate, za karibu anapata. Ule secret yake tumeshaijua. Na tu secret yake tumeshapelekea tayari S Berkane. Unajua wale Berkane wale. Sasa pelekea kwa sababu kule kulikuwa Kisinda. Kule kulikuwa Chama. Chama tayari anakuwa na rafiki yake kule. Amemwambia mnaona yule jamani kama kipofu tu. Shwa shwa ile.
Umetaja wachezaji wa Kongo na pia kwenye ndani ya klabu ya Simba ambao ni watani wenu kuna Mpanzu, Elie Mpanzu. Tuambie ubora wake kwa namna ambavyo umeutazama, lakini pia na eneo ambalo anacheza kufananisha na wachezaji wengine ambao wametokea Kongo.
Mpanzu, mimi kama Jimandala siwezi shtuka Mpanzu. Kwa sababu watu kama kina Mpanzu sisi tutacheza nao sana kina Kisinda. Hizo speed tu zile za Kisinda zile.
Ni Kisinda huyu?
Kisinda sijui speed za mbio mbio tu za Kisinda. Kwani kuna nini? Mule mule tu.
Umeona anavyoguide mpira.
Mule mule tu. Ule ana uwezo kama Pacome Zouzoua, Pacome Zouzoua akikamata mpira unamuona kabisa hakuna mtu akupiga. Ingia kuingia kwenye Pacome Zouzoua, ingia kuingia. Sasa Mpanzu ameshafanya nini? Bora hata Kisinda alifanya vitu mpaka tuliona alilambisha mabeki wa Simba hapa nyasi. Nyasi. Onyango alikuwa analamba kila siku nyasi nyekundu. Mpanzu ameshafanya nini? Hii mambio mbio. Hiyo mambio mbio. Jina ze mlipatia Kisinda hapa mtazipatia Mpanzu. Mnitajie nyinyi wenyewe jina ze mlikuwa mnaita Kisinda. Mwingine anamuita sijui Bolt, mwingine anamuita boda boda, mwingine sijui turbo.
Huyu sasa hivi ndio volcano.
Nani? Volcano ya nini sasa?
Ana erupt.
Ya Kilimanjaro.
Eh.
Ya Kilimanjaro ya kutoa maji, haitakuwa ya moto. Hiyo itakuwa volcano ya maji, sio ya moto. Sio, unaelewa? Hiyo ni volcano ya moto, ya maji, sio ya moto. So Mpanzu kwangu mimi namuona tu kama ni mchezaji wa kawaida, hata akikuja ndani ya Yanga anaanzia benchi. Yes. Mpanzu huyo Mpanzu.
Anamweka Pacome nje.
Nasema hivi Mpanzu Pacome mwenyewe ndani ya Yanga mnaona sometimes anaanzia benchi. Chama tu Chama na leo hajakuwa na mpinzani ndani ya Simba. Chama yuko benchi ndani ya Simba, ndani ya Yanga. Kwa nini? Kwa sababu kuna mapro. Kwa sababu Hersi anajua kuchagua, Hersi anajua kuleta watu. Sasa huyo Mpanzu akikuja ndani ya Yanga benchi. Benchi atasugua benchi. Atacheza sehemu ya nani? Star gani mwenye yuko Simba sasa hivi? Ateba. Star gani kwa Simba sasa hivi? Sijui wewe hata nani? Wa.
Kwara.
Sijui mwingine anaitwa Maua. Mwingine anaitwa Maua. Anaongoza kwenye magoli za penalty. Sijui nani? Si majina ya kike.
Mwenzako umefuata na rafiki yako naye mvaa unyama au nini mnyama?
Huyu ni Yanga damu. Sasa nyinyi msiko mnaona mtu anavaa nyekundu tu mnasema kama ni Simba.
Aha.
Huyu pia ni River, huyu ni Manchester.
Rangi lakini imempendeza hii rangi.
Eh?
Ah.
Nini imempendeza?
Rangi imempendeza.
Rangi inampendeza.
Eh.
Sasa rangi kumpendeza, mimi mwenyewe nimwambia mwanangu, mvua inanyesha, radi itakupiga utakufa bure kabisa. Radi na hii unaona rangi kama hizi ikipigwa na radi hapa, nilikuwa namuonea huruma nikasema bwana hii. Niko namweka nyuma yangu muda wote, niambia radi zikupige, hii nyekundu yako sikie kufa bure hapa.
Mungu amsaidie mvua.
Mnaenda safari ya JKT Tanzania, tumalizie maoni yako kuelekea mchezo kwenye dimba la Meja Joyce Mawio ukiweza kupata matokeo. Mnaenda kwenye mchezo wa FA ambao natafuta mshindi wa kuelekea fainali.
Sasa kwambia kitu, bosi mwenyewe kaongea, Yanga bingwa. Yaani Yanga bingwa popote.
Kwenye kila mahali
Kila popote pale. Kila popote sisi sasa hivi hatutafute utaji, tunatafuta tiketi ya kutupeleka klabu bingwa.
kimataifa.
Klabu hakuna shirikisho na hao wenzetu wanademea hizo sijui nini. Na kuambisha kweli, Simba haizi kacha kombe hapa. Simba atapata medali kama yetu. Lakini sasa kitu kenye Simba atajivunia na zile medali, si zile medali tumeogelea nazo kwenye bahari huko mpaka zinaanza chuja chuja. Sasa yeye atakuja kujivimba vimba na ile medali sasa hivi. Sisi tutapita nazo wakati hatuna haja tena ya medali. Sisi tuna haja tena tukiingia kule tunaleta kombe na masharti yetu, masharti ya mpira ndio tu Yanga sije na kombe hapa Tanzania. Sasa kitu kile kinaendelea RS Berkane kule atafumua mtu ndani na anafumua nje. Na hapa unajua kilio cha kukosa kombe kwako wewe. Umeroga afu kombe kinakuja hapa kwa Mkapa afu kinakuondokea kinafanya kile wa. Bora hata sisi kilibakia kule kule. Sisi kilibakia kule kule tukakuja na medali.
Lakini sasa kinatoka hapa na wachawi wanakufa hapa hapa, na waganga wanakufa hapa hapa, ndio na wanini wanakufa hapa hapa, na kombe la.
Shukrani sana eh.
Asante na wewe pia.
Merci.
Asante.